الحمد لله الذي علم الإنسان ما لم يعلم، ثم الصلاة والسلام على أشرف خلقه محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وبعد. طيب، أعزاء الطلاب، ويا أيها المتابعون والمستمعون لهذه الدروس خلال هذه القناة، أينما كنتم في العالم، فأهلا وسهلا ومرحبا كي نتعلم اللغة الجليلة، ألا وهي اللغة العربية. واليوم إن شاء الله لا أريد أن أطيل الكلام إلا أن ندخل مباشرة لدرسنا لهذا اليوم. واليوم إن شاء الله لن نتحاور لأسباب ما، إذن سندخل مباشرة في درسنا لهذا اليوم. وكما هي العادة كذلك نبدأ بالتكرير، أي نكرر معه ثم نعود ثانية للشرح. كلكم بسم الله الرحمن الرحيم. اللغة العربية، أسماء أصوات الحيوانات والطيور. أسماء أصوات الحيوانات والطيور. زئير الأسد، زئير الأسد، صهيل، صهيل، نهيق، نهيق، نباح، نباح، خوار، خوار، مواء، مواء، سليل، سليل، ثغاء، ثغاء، نبيب، نبيب، نقنقة، نقنقة، صياح، صياح، نقيق، نقيق، هديل، هديل، نعيق، نعيق، رغاء، رغاء، صرير، صرير. طيب. Kwa hiyo baada ya kukariri kwa pamoja, alana insha Allah kun muntabihan. Kwa hiyo hivi sasa kuwa makini kabisa, ala sharhi tali, jua ufafanuzi ufuatao. Tayib, lakin qabla bidayati ila sharhi, lakini kabla ya kuanza sharhi, sabiqan qult, huko nyuma niliwahi kusema, wa aqulu wa audu an aqul, na narejea kusema annana nawaina wa azamna wa qasadna haqqa alqasdi haqqa niyya wa haqqa alazima an nataallama al-lughata al-arabiyyata biahdafin kathira. Tumekusudia kikweli kweli kujifunza lugha ya Kiarabu kwa malengo mbalimbali. Waqad raaina, na kwa hakika tumeona, alla nastafida nahnu faqat, tusifaidike sisi tu, bal an nufida ghairana, bali pia tuwape faida na wenzetu, alladhina yarghabuna ila taallumi biha, ambao wanakuwa na hamu ya kujifunza lugha ya Kiarabu. Wayambaghi lilinsan ay khas almuslim, na inatakiwa kwa binadamu na hasa Muislamu, an yataallama hadhihi lughata alarabiyya hatta yafhama kalam Allahi wa rasuli, ajifunze lugha ya Kiarabu ili afahamu maneno ya Mungu, maneno ya Allah pamoja na ya mtume wake. Nani alquran, tunamaanisha maneno ya Mungu ni Qurani na maneno ya mtume ni hadithi. Wa kalam al-arab, lakini vile vile hata maneno ya Warabu. Wa min ajli dhalika kulla sabti wal ahadi nabdhulu ghayat aljuhudi, na kwa ajili hiyo kila siku ya Jumamosi na Jumapili tunakuwa tunatumia juhudi kubwa litaqdimi laka, ya kukuletea wewe mithla au mithli hadhihi alasma, mfano majina kama haya, wa ghairiha, na sio kwa hata majina, tunakuwa tuna ibara mbalimbali, lengo na madhumuni ili wewe uweze kupata kitu fulani. Huenda ukapata faida ya neno fulani linaitwa fulani, ukapata kumjulisha na mwenzako, ikawa ni sehemu ya taaluma, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema man dalla ala khairin kafailihi, mtu mwenye kumfahamisha mtu juu ya jambo la kheri, kwa maana la ilmu, basi anapata faida kama yule ambaye yule alimfahamisha, kama atakapolifanyia kazi jambo lile.
Kwa hiyo tukaona alla nakuna bukhala fil ilmi, tusiwe mabakhili katika elimu. Idhan nuqaddimu mithla hadhihi ad-durus, kwa tunakuletea darasa mfano kama hizi. Fa alaika biljiddi wal ijtihad, muhimu ni kufanya bidii, lianna man jadda wajada, kwa sababu mwenye kufanya bidii hupata. Wa man sara ila darbi waswala, na mwenye kupita kwenye njia fulani hufika. Idhan nasallallahu jalla wa ala an yuwaffiqana bal an yuwaffiqa kulla man yarghabu ila hadha alhadaf au ila hadhihi alahdaf almarjuwa. Tunamwomba Allah atuwafikishe sisi na muwafikishe kila ambaye ana hamu ya kufikia malengo hayo. Idhan la uridu an utila alkalama, kwa sitaki kurefusha maneno, illa an nadkhula mubashara. Kullukum bismillahir rahmanir rahim.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Asma'u aswati alhayawanati wat-tuyur.
Asma'ul aswati hayawanati wa
Tayib, kwa leo inshallah tuko katika fi majalin akhar, tuko katika uwanja mwingine. Nahnu fi asma'i aswati alhayawanati. Leo tuko katika majina ya sauti za wanyama, watuyuri na ndege. Tairu ndege yule anayeruka, tairun, tairani, tuyur ndege wengi wakiwa jamu taksiri, si ndio? Kwa hiyo asma'u aswati alhayawanat, majina ya sauti za wanyama, wa tuyuri na ndege. Likulli hayawanin au tairin lahu ismun muayyan, kila mnyama na kila ndege ana jina, lahu sautu muayyan, ana sauti maalum. Ndege wana sauti zao. Sasa zile sauti pia kwa Kiarabu zina majina yao. Kwa sababu sauti ni ismun jami', jina lenye kukusanya. Tayari hapo. Sasa ukisema walimu, lakini kila mwalimu ana jina lake, si ndio? Kwa ukisema sauti ni jina lenye kukusanya, lakini kila mtu ana sauti yake. Kwa hata wale wadudu, ndege, tunatakiwa tuzijue sauti zao zinaitwa vipi kwa Kiarabu. Tutafahamiana hapo eh? Kwa inshallah darasa iliyopita bila shaka tuliwahi kusoma baadhi ya majina ya wanyama. Leo tutakuwa tuna baadhi ya wanyama huenda ikawa juzi hatukuwasoma, lakini leo pengine utakutia. Kwa sababu tumeiweka sauti na kwenye kausaini, fil kausaini, kwenye bracket mabano mawili tumeweka mnyama huyo jina la, yani ina maana iwe ni rahisi katika kuelewa. Tutafahamiana hapo eh? Tayib, kullukum zairul asad.
Zairul asad.
Zairul asad maana yake ni sauti ya simba au mlio wa simba. Simba ana uliaji wake maalumu, tutafahamiana hapo eh. Sasa ile sauti yake inaitwa zairu. Hapa tumeweka hapa ili la mwanzo ili kurahisisha. Kwa kusikia zairul asad, sauti ya nini? Ya simba. Tutafahamiana hapo eh. Tayib, kwa neno asadu kumbe simba. Tumesoma wanyama darasa iliyopita, si ndio? Ukisema zair al asad, mlio ima sauti ya nani? Ya simba. Ukisema kwa Kiarabu sami'tu zair al asad, nimesikia mlio wa simba. La adri min aina hu, sijui unatokea wapi. Tafahamiana hapo eh. Tayib, kullukum swahilun. Swahili tumeweka kwenye mabano, kuna kitu kinaitwa khailun. Ma maana khailu ya jamaa? Nini maana neno khailu? Maana hawa tulioweka kwenye mabano ndio wanyama wenyewe. Hizi za mwanzo ndo sauti zao. Kisa zair al-asad. Baadhi ya sauti, kuna baadhi ya wanyama watakuwa wanatumia sauti karibu ya kuwa ni moja kimajina yao, yani Kiarabu yanavyoitwa. Tutakuja kuona. Lakini wachache mno, wengi wana majina tofauti ya sauti zao. Kwa Swahili manake sauti ya khailu, khailu ni farasi. Wal khailu almusawwama, Qur'ani imetaja usafiri wa zamani kabisa, khailu farasi au hiswanu farasi. Kwa sauti ya farasi ile inaitwa kwa Kiarabu Swahili. Kwa ukisema swahilul khaili au swahilul hiswan, sauti ya farasi. Tayari hapo eh. Tayib, kullukum nahiqun. Nahiqu maana yake kwenye mabano tunakutia neno himar. Ma maana himar? Ni maana neno himar? Punda. Kwa sauti ya punda, ule uliaji wake unaitwa nahiqun kwa Kiarabu, nahiqul himar, sauti ya punda. Tujafahamiana hapo eh? Tayib, kullukum nubahun. Nubah maana yake kuna neno mbele kalbu, kalbu mbwa, maana yake hii ni ukisikia nubahul kilabi, mbwa wingi wake kilabu eh? Sawa, kalbu kalbani kilabun, mbwa wengi. Kwa ina maana nubahul kilab ni ule mbweko wa mbwa, sauti yake ile kubweka bweka kwake inaitwa nubah. Na ipo hadithi ya Mtume sallallahu moja inasema idha sami'tum nubahal kilabi au kalbi, mkisikia sauti ya mbwa usiku au sauti ya punda au nahiq. Ipo hadithi moja imeeleza Sasa hizi pia kwa upande mwingine ni masdari. Tulisoma katika aina fulani ya masdari zenye filu zenye harfu tatu, idha dalla alfilu ala sauti, filu ikionyesha juu ya sauti ya kitu, uzani wa masdari zake unakuwa ni moja katika maili, aidha fualun, ndo ukaona imepita hii hapa nubahun, au fa'ilun, ikaangalia kama hizi nahiqu zair. Kwa hapo kwanza pana faida kwa wale ambao watu wa sarfiyun wana sarfa, kuna faida ambayo niikumbushe tu kwamba tulisoma katika sheria za kutambua masdari ya filu yenye harfu tatu. Moja, tuliangalia kuna vipimo tuliwahi kuvipita, kuna filu ikionyesha sijui wa maradhi, lakini tukasema kuna filu idha dalla alfilu ala sauti, si kama nakumbuka hivyo, filu ikionyesha juu ya sauti masdari zake zinakuwa aidha moja katika aidha fualun, ndo kama hizi, kwa vile hizi sauti za nyama zote zitaingia moja katika sana vipimo hivi, aidha fa'ilun. Kwa mfano swahiqun, hizi zair, nahiqun au nubah au swahilu, hii hapa ndio imeingia kwa uzani wa fa'ilun, kwamba ina maana hiyo ni ilikuwa ni faida, tushafahamiana hapo eh. Kwa hiyo kwa ina maana nahiqun ni sauti ya punda, himar, sautul himar. Kadhalika nubah, kwa kisa nubahul kilabi, mbweko wa mambwa yale, tushafahamiana hapo eh. Kwa hiyo kullukum khuwarun, khuwaru manake sautul baqar, sauti ya ng'ombe. Ng'ombe vile akilia vile unaita, ukisikia hata ukisikia kwa Kiarabu unataka kuzungumza asma'u khuwar albaqar, nasikia sauti ya ng'ombe. Tushafahamiana hapo, ndo kitaalamu zaidi ile sauti ujumla tu, lakini sasa kitaalamu asma'u khuwara albaqar, nasikia sauti ya ng'ombe. Min aina huu, inatokea wapi? Tushafahamiana hapo eh. Na Qur'an imetumia katika kile kesi ya walipotengeneza kile kiijili kindama kile kigombe kidogo kidogo pale, yule na Samiri kinatoa sauti lahu khuwar, kina sauti. Tufahamiana hapo eh? Kwa neno khuwar. Tayib, kullukum muwaun. Muwau manake kitu paka. Kwa muwau ndo karibu ifanane na ile nyau, ile sauti ya paka eh? Muwaul qit, sauti ya paka. Kwa paka ile akilia tunaita muwaul qit. Tufahamiana hapo eh? Tayib, kullukum salilun. Salilu hadha sautu alghazal, ni sauti ya paa. Ghazalu ni paa eh? Na mnyama anaitwa paa, karibu kama mbuzi hivi, lakini miguu yake membamba na pembe refu na tambio bila shaka zipo nyingi. Kwa hiyo salilu inaitwa sautu alghazal. Ghazal maana yake ni paa, akiwa paa jike ghazala tu. Tayib, kullukum thughaun. Thughaun, kullukum nabibun. Tumeweka mstari huu neno thughau au nabibu, hii ni sauti ya maiz, sauti ya mbuzi, na hasa yule beberu yule dume wa mbuzi anaitwa nabibun au inaitwa thughaun. Kwa ukija ulisikia lile buzi linatoa sauti, na hasa yule beberu inaitwa thugha, samitu thugha almaiz au nabibun inaitwa. Tayib, kullukum naqnaqatun. Naqnaqa hadha sautu dajaja, ni sauti ya kuku jike. Maana ujue yule jogoo ana sauti yake maalumu inaitwa na naqnaqatun, hii ni sautu dajaja, dajaja tu kuku jike. Tafahamiana hapo eh? Tayib, idhan kwa huwa ana sauti yake yule, hasa anapokuwa nale watoto wake wadogo pale, anapokuwa na vile vifaranga vyake, mara nyingi akiwa na nini, huwa ana sauti yake ya kulialia, ile inaitwa naqnaqatu ad-dajaja, maana yake ni sauti ya kuku jike. Tayib, kullukum siyahun. Siyahu maana yake ni dikun, diku jogoo. Kwa ina hii ndio sauti ya jogoo. Uliaji wa jogoo ile tunaita kuwika ile, pengine ikifika saa 9 za usiku ana nini, unaita siyah. Na ipo hadithi ya Mtume pia amesema mkisikia sauti za, maana hadithi ipo mbili, idha sami'tum nubaha alkilabi au nahiqa alhimar, tayari mkisikia sauti za miweko ya mbwa na sauti za milio ya punda hasa usiku, fata'awadhu billahi, jilindeni kwa Mungu, kwa sababu anayaona msiyoyaona. Inawezekana kuna wachawi, kuna kitu cha hatari tayari, kuna wanyama kulia kwao sio bure, huwa wanamaanisha mambo maalum. Tafahamiana hapo eh? Lakini pia si kila time tayari. Lakini ikaja hadithi moja pia ikazungumza, mkisikia sauti ya jogoo siyaha dik, basi yani hii yani kwamba yani basi yani kama kweni na furaha fulani, kwa sababu wanakuwa wanaona malaika, yani wanaona vitu vizuri tayari hapo. Kwa wanyama pia wanamaanisha maalum. Kwa kullukum naqiqun.
Naqiqu maana yake lifda. Lifda maana yake nini? Chura. Lifda maana yake nini? Chura. Lafadia, Qur'ani imetua lafadia na machura yale mengi. Kwa lifda naqiqun, chura ile kikaida sakisha kwa kwenye mto fulani au kwenye maji huwa analialia, ile sauti yao inaitwa naqiqun. Naqiqul lifda, sauti ya chura. Mafhum? Tayib, kullukum hadilun. Hadilu sautul hamamati ni sauti ya njiwa. Hamamatu maana yake nini? Njiwa. Tayari hapo eh? Kwa ina maana hadilun, njiwa ana sauti yake maalumu tayari hapo inaitwa hadilun. Jina hili siku moja niliwahi kuulizwa, anataka kuitwa mtoto aitwe Hadilun. Tayari hapo. Kwa hadilu ingekuwa sauti ya njiwa. Kwa hadilun maana yake hamamatun, njiwa, yani ile sautu bimaana idha qulna, tukisema neno hadilun tayari hapo eh? Sautul hamama. Tayib, kullukum na'iqun. Na'iqu sautu al-ghurab. Ma maana ghurab? Ghurabu ni kunguu. Kwa ile sauti yake ile na'iqul ghurab, sauti ya kunguu yule wanalialia ile akiwa hasa kwenye mti hivi au sehemu fulani akiwa na doa ya kitu, inaitwa na'iqu al-ghurab. Tayari hapo eh? Tayib, kullukum rughaun. Rughau ay sautu aljamal, sauti ya ngamia. Jamal ndo ngamia, si ndio? Na ngamia na majina mengi, kuna ba'ir, kuna ibilu, ana majina mengi sana. Tayari hapo eh? Tayib, kullukum swarirun. Sariru ay sautu alfa'ru, sauti ya panya. Panya pale anapofanya tafrani nyumbani wana sauti yake. Fa'run ndo panya, eh? Swariru. Kwa hapa kwanza tumejifunza mambo mawili kama utachunguza kwa umakini. Kama ilikuwa pengine hujui mnyama fulani anaitwa kwa Kiarabu, na hasa wanyama darasa wanyama tumeshatangulia kuisoma, tulisema itakuwa kama ni sehemu ya kwanza ile, itakuja sehemu ya pili, lakini bado tuko kwenye sauti za wanyama. Kwa hiyo lakini mbele tumeweka na yule mnyama husika ili ukisoma ujue tu kumbe khailu ni farasi, sauti yake inaitwa swahilun. Tayari. Kwa hiyo kwa kurejea tu kwa ufupi, leo tulikuwa tuna takriban sauti 15 za wanyama na pamoja na baadhi ya ndege, na inshallah zitakuja bado. Hii itakuwa ni alqismu alawwal tu, sehemu ya kwanza. Sayati alqismu thani insha Allah, itakuja sehemu ya pili. Idhan tabi maana kwa tufuatilie ya aziza almutabi, ewe mfuatiliaji ambaye ni mpendwa kabisa, lihadhihi alqanat wa channel hii allati tudarrisu lughata alarabia wa tufidu min almalumati kaita wa kait, ambayo inafundisha lugha ya Kiarabu na pia kutoa faida za maalumati kaita wa kaita mbali mbali, yani tele tu. Idha inshallah, kwa hiyo tumesema kwamba Zairul Asad ni sauti ya simba, na tumesema hii kitaalamu hasa ni masdari hii. Kwa sababu tumesema tukakumbusha kwamba katika vipimo vya kutambua masdari yenye harfu tatu, filu ikiwa inaonyesha jua sauti, masdari zake pia inapimwa katika vipimo viwili. Aidha fa'ilun ndio imebahatika kuingia uzani, maana zaira asili hivi hizi zote unazoziona hizi tuzo sauti hizi asili ni fi'lu hizi. Tayari hapo zaira amelia simba, ndio maana neno zair mlio wake tayari hizi. Au uzani wa fualu, mfano nubah mbweko, nabaha amebweka, ipo hiyo filu. Hizi zote asili hizi tayari hapo. Kwa ina maana kwamba swahilun tumesema hii ni sautul khaili, khaili ni farasi, sauti ya farasi au hiswan wanaitwa kwa Kiarabu. Kadhalika tukaona nahiqun, hii ni sautu alhimar, sauti ya nani? Punda. Inatokana filu nahiqa, ipo hiyo filu, masdari yake nahiqun. Kadhalika tukaona nubah, hii ni sauti ya kalbu, mbweko ule wa mbwa. Kadhalika khuwar ni sauti ya bakaru, ng'ombe. Tayari. Kwa njia rahisi pia kuzoeza kuzihifadhi, ukisikia sauti za wanyama basi unataka, maana ukijifunza lugha mara nyingine uwe karibu ya mwendazi, mtafahamu. Na mara nyingine upo unatembea njiani unazungumza lugha hata kama na misitu, kama ni mchungaji unazungumza hata kama na ng'ombe, tayari unajalia kama mithili ya binadamu. Mara nyingine upo sehemu inabidi ufanye zoezi, mara nyingine hata kama peke yako, ufike wakati ujilazimishe, hata kama unapika useme leo nataka nipike kama zile khutuwati, hatua kwa Kiarabu. Alana uridu an atbakha ruz, sasa nataka kupika wali, lakin awalan adhhabu ila dukan, lakini kwanza naenda dukani lishirai almustalzamati, Ala atabkhia, kwa ajili ya kununua vile vitu muhimu vya mapishi. Wasaashtari, na nitaenda kununua nini? Aruza wahid kilo au kilo wahid, tayari hapo kilo moja. Thumma albaqal au pengine thumma atamatim, kisha tungule. Kwa mpaka ifike wakati unapika kwa Kiarabu, unazungumza na ukifanya hivyo utafika wakati kuna kitu hukijui ndio utauliza, kwa itakuwa kile kiwango chako yartafi, kinapanda yauman baada yaumi, siku hadi siku. Tayari hapo. Tayib. Idhan, kwa hiyo tuna neno hapa tumesema khuwaru ni sauti ya bakari, ya sauti ya ng'ombe. Muwau ndo kama ile fanane na nyau, kitu sauti ya paka. Salilu ni sauti ya ghazal, ghazal tumesema ni paa huyu. Kadhalika thughaun au neno nabibun ni sauti ya maiz, ya mbuzi, nasa vile mbuzi dume yule beberu, sawa. Kadhalika naqnaqatun ni sauti ya dajaja, kuku jike. Tayari hapo. Siyahun ni sauti ya dik, jogoo. Kadhalika naqiqun ni sauti ya lifda, lifda ni chura. Kadhalika hadilun ni sauti ya hamamatu, sauti ya njiwa. Kadhalika naiqun ni sauti ya ghurabu, kunguu. Kadhalika rughaun ni sauti ya jamal, ngamia. Kadhalika swariru ni sauti ya farun, panya. Kwa hiyo insha Allah sayati alqismu thani kama wa'adtukum, itakuja sehemu ya pili kama nilivyokuahidini. Wasanataallam akthara fa akthara, na tutakuja kujifunza zaidi na zaidi ala hadha almajal, juu ya uwanja huu wa sauti za majina ya wanyama na ndege. An naktafia bihadha alqadr, tutosheke na kiasi hicho kwa leo. Wa idha hayana Allah, Mungu akituweka hai, sanaqra'u au sanadrusu asma'an ukhra, tutakuja kuyasoma majina mengine fi hadha almajal, katika uwanja huu. Idhan la yasauni illa an ashkurakum ghayata shukri lihusni istimaikum wa mutaba'atikum wa ta'awunikum aljamil mundhu alif ad-dars ila ya'i, bal nashkuru jamia almutabi'ina walmustami'ina lihadhihi ad-durus aynama kanu fil alam, sharqan au gharba, shamalan au januba, wa hatta law kanu fi ba'd muhafadhati Tanzania wa kharij Tanzania, wa hatta law kanu fi Oman au fi Saudia au fi Misr au fi Malawi au fi Indonesia au fi ay makan umuman. Natamanna lahum wa lakum ilman nafi'a wa sur'ata al-fahmi wa sur'ata al-hifdhi fi ad-durus, wa shifaan min kulli marad wa hifdhan wa hirzan wa hisnan min kulli aduwi bani adam wal jan. Wa dumtum tayyibin wa naqulu lakum salamullahi alaykum wa rahmatuhu wa barakatuh, wa ila liqa'i fi ad-dars al-muqbil bi mashi'ati llahi ta'ala wa tawfiq.